Sema mwendo nimemaliza. Mwendo nimemaliza. Kuna watu wengine wanajuaga kuanza tu. Yaani akianza mpe miezi miwili mitatu. Kuanzia siku anapoanza anaanza kuwa na wasiwasi. Hivi kweli mimi biashara nitaifanya? Hivi mimi kweli huduma nitaweza? Yaani akikutana na jaribu moja la kwanza tu. Bwana Yesu asifiwe. Atasimulia kwa watu hata watatu wanne na kuagiza maombi kutoka sehemu mbalimbali, mniombee jamani, majaribu ni mengi. Yaani ni kwamba Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu rahisi katika dunia tulionayo, lakini inahitaji upate courage kidogo. Haleluya. Upate ujasiri kidogo. Ujipe moyo kwamba ngoja niendelee mbele zaidi. Mungu akupe neema ya kumuona Yesu yuko mbele yako. Nikwambie hivi, Petro akamuuliza Yesu, Bwana, kama ni wewe niambie nije. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Kwani Petro hakutoka? Si alitoka? Hakutembea kwenye maji? Si alitembea? Kilichomfanya azame nini? Haleluya. Sio kwamba kuweza hakuweza, aliweza hata akatembea, lakini haikuchukua muda. Wana wa Mungu tunaweza, ila Mungu atupe uvumilivu. Haleluya. Ila Mungu atupe ile neema ya kuendelea mbele, atupe ujasiri, atupe nguvu, atupe usugu wa kupambana na vikwazo. Matokeo yake ni makubwa. Nasema ushindi wake ni mkubwa. Kwa hiyo Paulo anasema mwendo nimeumaliza. Huyo Paulo ukisikia shuhuda zake anakuambia kama ni viboko alipigwa. Mpaka tumewahi kuimba Paulo na Sila. Tatizo sijui kuimba ile kalama za Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati mwingine wahubiri tunatamani sana tuimbe, lakini unashangaa kile kimba kuna mahali fulani kama vile kuna mfupa umeingia, unakuta unashindwa kuendelea. Haleluya. Lakini unaambiwa Paulo na Sila waliimba, milango ya gereza ikafanya nini? Ikafunguka. They prayed. Haleluya. Na milango ikafunguka. Na Biblia inasema milango yote ikafanya nini? Ikafunguka through prayer. Lakini kuna wakati walivunjikiwa meli, ilikuwa nusura afe. Kama ingelikuwa ni mtu wa kukata tamaa, wangelisema Yesu Kristo, injili yako basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa tunapenda kutabiriwa mambo mazuri. Of course hakuna mtu ambaye anapenda atabiriwe mambo mabaya. Lakini mimi nakwambia Yesu Kristo aliwahi kumtabiria Paulo mambo magumu au mabaya. Wakati Paulo ametoka kuokoka, amekutana na Bwana Yesu ana kwa ana, akamwambia ingie Dameski, akamwelekeza mahali pa kwenda. Bwana Yesu akaenda. Unajua Bwana Yesu ni connector, ana connect pia. Amen. Ukiwa karibu naye ana uwezo sana wa kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati amemwelekeza aingie kwa Simoni, alafu Bwana Yesu akaenda kwa Anania. Akamwambia Anania, ingia pale Dameski, nenda kwa Simoni mtengeneza ngozi. Utamkuta mtu mmoja anaitwa Sauli. Mwekee mikono. Anania aliposikia Sauli, maana anamjua. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Bwana, huyu mtu huyu sio sawa, hafai. Mimi najua mpaka safari yake ya kuja huku, mkononi mwake ana barua za makuhani, anakuja kuwatafuta wafuasi wako. Ni hatari. Bwana Yesu akamwambiaje? Akamwambia Anania, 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 hivi unataka kunifundisha, kunisemesha mimi? Akasema Paulo, I mean Sauli namjua. Haleluya. We nenda tu ukamwekee mikono, utamkuta naomba, mwekee mikono, maana huyo ni mteule. Anasema ni mtumishi wangu, na anasema atanitumikia, atapeleka injili kwa mataifa, na akasema atapata mateso mengi kwa ajili yangu. Akatabiriwa na Yesu Kristo mwenyewe atapata mateso mengi kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo Paulo ukizungumza habari za mateso, si majaribu kwake, ilikuwa sio issue. Bwana asifiwe. Ndio huyu anatuambia mwendo nimeumaliza. Nimepitia mateso mengi lakini mwendo nimemaliza. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Dunia tulionayo ina vikwazo vingi lakini utashinda.
Haleluya. Ina majaribu mengi lakini utashinda. Ina vizuizi vingi utavivuka, utashinda. Na mwendo utaukamilisha katika jina la Yesu. Mwisho namalizia kwa kusema uilinde imani tuliyopewa mara moja. Imani hii ya Yesu Kristo ni ya thamani sana. Mtumishi wa Mungu akasema msingi wa imani yetu ni mmoja tu aliyouweka, ni Yesu Kristo peke yake. Msingi wa imani yetu ni mmoja tu, na Yesu Kristo, mafundisho ya Yesu Kristo peke yake. Sasa anasema anayejenga katika msingi, angalia ajengavyo. Haleluya. Kila unayepata nafasi ya kujenga, kuwekeza kwenye msingi wa imani yetu uliotokana na Kristo Bwana wetu, anasema unapojenga angalia ujengavyo. Kwa hiyo anaonya, anasema kwa sababu imani zetu zitapimwa kwenye moto. Sasa kama inapimwa kwenye moto, usikubali kujengea manyasi. Bwana Yesu asifiwe. Kama itapimwa kwenye moto, usikubali kujengea manyasi, usikubali kujengea majani. Hakikisha unakuwa mtu wa thamani katika kila eneo la maisha yako. Naomba tusimame kanisa. Yehoshafati alianza safari hakumaliza. Ni maombi mchana wangu leo, safari yako kaimalize kwa jina la Yesu. Kila roho iliyosimama kinyume na kumaliza kwako, leo tunakwenda kuiangusha chini katika jina la Yesu, kapate kushindwa. Tunakwenda kuikataa, tunakwenda kuikanusha kwa jina la Yesu kapate kushindwa. Jambo lolote litakalokwenda kusimama mbele ya njia yako, njia yako ambayo Bwana amekupa, njia ile nzuri iliyonyoka. Ezra anasema tukafunga na kuomba kutafuta njia. Iko njia ambayo Mungu amekukusudia wewe, na njia yako sio njia ya rafiki yako, njia yako ni ya kwako wewe. Chochote kitakachosimama mbele ya njia yako leo tunaking'oa katika jina la Yesu. Burudoza lile la kiroho likaburudozi kila kinachosimama kinyume na wewe. Haleluya. Mwisho imani yako ikaimarike wala isipungue. Paulo anasema nimeilinda imani. Imani inalindwa kanisa. Nasema imani inalindwa. Wewe uko responsible kuilinda imani. Meshaki, Shadraki na Abednego siku moja waliwekewa mtego ili wapoteze imani walionayo kwa Mungu wao, lakini wale vijana wakasema hapana, wakakataa. Wakasema sisi tunamjua Mungu tunayemtumikia, hatutaanguka kwenye sanamu yako, hatutasujudia sanamu uliyoitengeneza. Wakakataa. Kanisa, kuna wakati wa kukataa. Wapinge wanaoharibu imani yako. Simama imara katika imani uliyopokea, imani safi, imani iliyo sahihi, imani ya wokovu wetu. Mungu anajua alikotutoa na mapito tuliyopitia, Bwana anajua. Unaweza ukasahau, yeye hasahau. Siku moja alimkumbusha Jacob, akamkumbusha akasema, Jacob, kumbuka mahali nilipokutokea. Ulikuwa unamkimbia Esau ndugu yako wewe, ulichoka kabisa, ulikata tamaa, nikakutokea. Sasa umekuja huku mbali, umekwisha kutajirika, umekwisha kuwa na watumishi. Ondoka hapa, panda nenda Betheli, kama ulivyoahidi utanijengea madhabahu. Kanisa, huu ndio wakati wa kujenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Tengeneza madhabahu ya moyo wako ili Bwana akija asipate shida na wewe, na akija akikuta madhabahu nzuri, utabarikiwa, utafurahishwa, utainuliwa, utabarikiwa. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Basi wakati utakwenda kuomba. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru. Asante kwa neno lako, maana nimekusikia. Umesema na moyo wangu kwamba tuna vita katika dunia hii, lakini imenipasa kupigana vita Ilivyo vizuri kupigana vita kwa uzuri. Kwako najikabidhi katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako, unitie nguvu, nipigane vita vizuri kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya mafanikio yangu. Ee Bwana Yesu, tia nguvu miguu yangu, miguu yangu ya imani, nitembee pasipo kuchoka, hata nimalize mwendo, mwendo wa ushindi kwenye biashara yangu, mwendo wa ushindi kwenye huduma yangu, nipo mwendo wa ushindi katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nisaidie hivi leo niimarike imani yangu, imani yangu iwe imara, nisiyumbishwe na chochote, nisidanganyike kwa vyovyote, nisaidie. Nenda mbele za Bwana kwa maombi, nenda mbele za Mungu kaombe, jikabidhi mikononi mwa Bwana kwa dakika chache, omba maombi yenye nguvu.